Suala la siasa barani Afrika ndilo lililochangia aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kufeli na ila sio suala la kidini. Hii ni kauli ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wakizungumza kwenye warsha ya vijana kutoka dini ya Kiislamu na ya Kikristo iliyoandaliwa na shirika la The Programme for Christian-Muslim Relations in Africa (Procmura), wakiongozwa na Imamu Malid Mohammed, wanasema kuwa suala la kidini halifai kuhusishwa kwenye siasa.
Letwa na baadhi ya watu na uchochezi, baadhi ya watu wasiofahamu Uislamu vyema na kusahau kwamba Qur'ani hii ambayo Waislamu wanaitumia kama kitabu chao kutoka kwa Mwenyezi Mungu imeeleza kwa mapana na marefu jinsi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuweza kuhusiana, na hii itaweza kuinua uwiano na utangamano kati ya watu wote, sio youth tu, lakini lengo letu, kwa sababu hawa ndio vijana na viongozi wa kesho, kama alivyosema Madam Joy, tuweze kuwaandaa mapema ili waweze kuwa na maisha bora ya baadaye. Kwa sababu ya dini, kunayo factors nyingi ambazo zilichangia jambo hilo, na zaidi ilichangiwa na siasa. Mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kisiasa, msimamo wa Kenya na msimamo wa nchi za Afrika, South Africa ambao wanaitwa SADC, na hao ambao wanazungumza lugha pia imechangia, Francophone na mambo wanaozungumza Anglophone, vitu vingi vimechangia, ingawa baadhi ya watu wanaweza kufikiria kwamba mojawapo labda ni dini, lakini ni mambo ya kukisia tu, kwa sababu unapokwenda kupiga kura ni siri.
2029 would also now like to go down to the grassroots and see how we can build the capacity of the youth who we believe are the leaders of tomorrow, so that they can begin to understand how to push this conversation of promoting Christian-Muslim relations. And why Christian-Muslim relations? As you can see, we are here in our numbers. We are both Christians, we are both Muslims. And so we must learn to accommodate ourselves in these spaces. And so youth who are the future of our country and other generations to come must be able to have or set examples of what it means to be at peace or to coexist.
Christianity stands for love. Islam stands for peace. And therefore, both leaders in Islam and Christianity should be in the forefront to promote peaceful coexistence, because that is their main calling. Now, the target for the young people, we know that they are the majority in our churches and even in our mosques. And because they have the energy, they are available, and because of the challenges that they are facing, they are the main target. And if we empower them with the Christian morals, with religious morals, they are going to carry this theme of promoting peace forward.